Daraja la mto Lagosa lipo katika kata ya Igalula, kusini mwa wilaya ya Uvinza, mwambao wa ziwa Tanganyika. Ni umbali wa kilomita 220 kutoka makao makuu ya wilaya, lakini pia ni kilomita 175 kutoka makao makuu ya mkoa, yani Kigoma. Daraja hili ni moja ya madaraja 9 yaliyojengwa na TANAPA katika harakati zao za kusaidia jamii huku kufungua njia ya mwambao wa ziwa Tanganyika. Lakini madaraja yote haya 9 gharama yake ni bilioni 1.62. Lengo kubwa kama nilivyosema lilijengwa kwa lengo la kutatua vikwazo na changamoto za usafiri wa nchi kavu zilizokuwepo katika maeneo haya. Na kwa sababu kubwa ilikuwa ni kutokana na kutokuwa na uhakika wa njia za maji, wakati mwingine kuwa na mawimbi mengi, lakini wakati mwingine kutokuwa na usafiri ambao ni wa kuaminika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chanzo cha uharibifu wa daraja na athari zilizotokea ilikuwa ni mvua kubwa za msimu zilizonyesha kati ya tarehe 17 na 18 mwezi wa pili mwaka 2020. Mvua hizo zilikusanya magogo makubwa kutoka katika hifadhi za milima Mahale. Kuna mbuga, mto unafika mpaka kwenye mbuga ya Mahale, lakini pia kupitia na kwenye mashamba mapya yalikuwa yakifunguliwa, na magogo hayo yakaja yakawa yameziba kabisa daraja, hivyo kupelekea maji kushindwa kupita na kuanza kuchimba chini ya nguzo. Baada ya kuchimba chini ya nguzo, uharibifu uliotokea kama tunavyoona, nguzo zile zilizama na hatimaye daraja kukatika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna utatuzi wa namna mbili ambao ulikuwa umependekezwa baada ya tatizo hili kutokea. Cha kwanza kabisa tulitoa taarifa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, lakini baada ya hapo mapendekezo mengine yakawa ni kuomba utatuzi wa haraka kwa ajili ya kulikwamua hili tatizo. Utatuzi wa muda mfupi ulikuwa ni kuomba daraja la chuma kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ili waweze kutupatia daraja aina ya Mabei au Bailey ambazo mara nyingi zinapatikana kwenye vikosi vya jeshi.
Mheshimiwa Rais baada ya kuwasiliana naye aliwasiliana na mkuu wa majeshi na ambaye baadaye aliwasiliana na mimi. Na kama mlivyosikia, hata sisi wakati tunakuja huku imebidi tuwapigie honi ili watupishe, lakini daraja linakuja. Na ni matumaini yetu ndani ya siku 7 watakuwa wameshamaliza kazi yao na wamerejea Tabora walikotoka. Sasa TARURA, lakini kwa upande mwingine lazima ifike mahali tuwe tunajua hizi suluhu zote ambazo wanafanya wenzetu kutoka majeshini zisitusahaulishe kuendelea kutengeneza miundombinu ya kudumu kwenye maeneo yetu. Tangu nimetoka kule nimekutana karibu na madaraja matatu ya Baile, na ambayo katika hali ya kawaida ni kwamba yale madaraja ni ya jeshi.
Ndio, ni sahihi.
Sasa si vizuri tukaanza kufika mahali tukajisahau wakijenga, tukaacha kuweka kwenye mipango ya kujenga madaraja ya kudumu tukaanza kuyategemea yale. Kwanza tutakuwa hatuna shukurani kwa jeshi wanapokuwa wanakuja kufanya rescue zile za dharura. Sisi tunafikiria kama zile ndio za kudumu. Kwa hiyo tunapokea huo msaada, lakini isitusahaulishe. Jeshi wajenge huo muundombinu, kwa sababu serikali haitaki kuona wananchi wake wanapata shida. Lakini taasisi ambazo tumepewa dhamana ya kujenga miundombinu, lazima tutimize wajibu wetu kwa kujenga miundombinu ya kueleweka, yale madaraja yatolewe yaje yakasaidia sehemu nyingine kutakapokuwa kuna dharura. Lakini la pili ni vizuri idara mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya mazingira, kwa sababu tunajua hicho chanzo unaweza kukikwepa. Kama uharibifu wa misitu hautafanywa, manake hata hayo magogo yaliyokuja kwa ajili ya kuvunja mpaka daraja yasingeweza kuwepo, na kwa maana ya kwamba hata hili pia lingeendelea kudumu. Sasa ni lazima pia kutunza vyanzo vyetu vya miti, kutunza miti yetu, kutunza river banks zetu ili zisiwe pia zinabomoka ovyo ovyo na kusababisha pengine madaraja yetu sasa kusukumwa na udongo, kusukumwa na miti na matakataka mengine. Tukitunza vyanzo vyetu, watu wakianza kulima lakini wakawa wanaacha zile mita 60, manake zile kingo zetu za mito zitakuwa bado zina nguvu ya kuweza kuhimili hata mvua zikinyesha hazitaweza Kuchukua miti. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kutoa hamasa kwa wananchi, lakini pia tuendelee kufanya doria ili kulinda misitu yetu isiharibiwe, kwa sababu kumbe umeshaona pamoja na kuharibu mazingira, lakini ikiharibiwa inaweza pia kuharibu madaraja, ikaharibu mabarabara yetu, na ambayo yanakuwa yametengenezwa kwa pesa nyingi. Umuhimu wa barabara hii kila mtu anaufahamu kwamba ukiimarisha hii barabara ya huku ndio unaepusha pia vifo kwa watu ambao wanalazimika kusafiri na maji hata wakati ambapo hali ya hewa inakuwa sio rafiki, kwa sababu wanakuwa hawana namna nyingine, sasa inabidi waingie kwenye maji. Kwa hiyo tukiimarisha hii barabara, maanake tutapunguza sana ajali ambazo zinaepukika za watu kusafiri kwenye vyombo, lakini pia wanasafiri wakiwa wengi kwa sababu pengine kunakuwa hakuna option nyingine. Sasa kwa hiyo wale watakao hiari kupita kwenye maji watapita tena, hawatalazimika kupita wakiwa wengi. Kwa hiyo vile vyombo pengine vinaweza vikasafirisha watu kwa idadi ambayo leseni yao inawaruhusu kubeba. Tumeshashuhudia ajali, tumepoteza ndugu zetu huko, na njia ya kuepuka pengine ni kutafuta suluhu kama kuimarisha barabara zetu ili wanaosafiri kwa barabara wasafiri, wasilazimike kwamba hawana njia nyingine, kwa hiyo lazima wasafiri kwenye maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu ameliona hilo, ndio maana kaamuru jeshi litoe daraja na wataalamu kwa ajili ya kuja kujenga. Kwa hiyo nachukua fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sababu tulipowasiliana naye tu mara moja akaniamuru na akamwamuru mkuu wa majeshi tuwasiliane ili vitu pia viweze kuleta hapa na wanajeshi waweze kuja hapa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Lakini pia nimshukuru mkuu wa majeshi Afande Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, kwa sababu na yeye pia nilipowasiliana naye tu akaniambia kesho tu wanajeshi wanaondoka kuja huku kwa ajili ya kufanya hii kazi. Na ni vizuri sasa mwatunze watakapokuja hao wataalamu wa kwetu, mshirikiane nao ili kazi yao iweze kukamilika kwa wakati, wananchi wetu tuwaondolee usumbufu, magari yaweze kupita kama kawaida.